Turn back.
Hawa ni wanafunzi zaidi ya 100, watoto wa wafugaji na wakulima, wakifanya mazoezi ya ukakamavu kabla ya kuanza kwa masomo. Lakini wanafunzi hawa kwa zaidi ya miaka 4, jua na mvua ni yao, ingawa kuna juhudi za wazazi wao, wametumia zaidi ya shilingi milioni 20 kujenga shule, lakini wakazuiwa kuiezeka. Mwalimu Samuel Eliasi, pamoja na adha anayoipata katika kufundisha kwenye mazingira magumu, ameeleza kushangazwa na serikali kutokuitambua shule hiyo, ingawa ripoti za maendeleo ya shule zinapelekwa katika serikali ya kijiji.
Ona ninapata shida sana. Hii shule unavyoiona hivi, tuna miaka minne tunasoma hapa, na ripoti zote ninapeleka kwa Kiawike, na Kiawike anakuja kuchangisha wananchi wa hapa ili kwamba wanipe posho kitu chochote, lakini anatoa kiasi nusu, robo nne anaweka mfukoni na anaondoka, hatufanyi kitu chochote. Kwa hiyo tunaomba serikali itufikirie sisi watu wa Bwawani, na sisi ni watu.
Linalokera sana baada ya kuchanganywa sana ni kwamba watoto hivi mnavyoona wao waliopo, hata serusi ya waliokuwepo haipo. Wale waliokuwa wakubwa wengine wameolewa na wengine wameoa. Wengine wamekaa, yani wamekuwa mabibi wazima, mababu wazima, hawana hata haja ya kwenda darasani tena. Ukitazama kutoka hapa kwenda Sokoine ni zaidi ya kilomita 30. Kwenda mjini ni zaidi ya kilomita 20. Sasa imebakia kama vile watu wanatangatanga, yani kama vile mtu umemtupa bwawani yuko katikati anaelea, sasa nielekee wapi? Kwa hiyo nadhani kwamba sasa imefikia mahala serikali iangalie hili ni kipi.
Kilio cha wananchi hawa kikaelekezwa kwa uongozi wa serikali ya kijiji wa Sokoine kutaka kuwaondoa kwa nguvu wananchi hawa bila kujali michango na msukumo wa maendeleo ya wananchi hao, na kutaka kutoa maeneo yao kwa wafugaji wapya.
Wanatuambia kwamba tuhame wakati sisi ni wananchi tukiwepo tukikaa hapa miaka mingi, tuko hapa, tumeshajiendeleza katika maendeleo makubwa kipindi hichi, tumeshajenga na nyumba za kudumu na mashamba yetu tumeshaweka mimea ya kudumu. Tunashangaa sasa hivi tunaambiwa kwamba tuhame. Tunashangaa sasa, tunashangaa tunaenda tuende wapi? Na wakati tuna watoto ambao wanaosoma hapa na shule ipo, na sasa hivi tunaambiwa tuhame wakawa wafugaji jamii ya Kimasai. Je, hiyo ni haki? Tunaiomba serikali yetu ituangalie sisi wana wa Bwawani tuliokuwa Bwawani hapa. Kama ni haki sisi twende wapi, tukaishi wapi?
Bado wapo hapo tunao. Sasa tena wanatuletea wafugaji wengine. Sisi tutalimaje? Chakula chetu tutakuwaje? Tutapata wapi mazao wakati wanatuletea watu kama hao? Eh? Huyu Mkilawike kila siku anakuja kuchukua michango yetu.
Analisha mashamba.
Analisha na mashamba. Eh? Anatuambia atufungulie nini? Atufungulie njia hizo ng'ombe sio zinapita kwenye mashamba yetu, na wakati mahindi yetu imeshakuwa. Anakuja anahongwa, anachukua hela shilingi ng'ombe 5. Anasema tufungulie mashamba, ng'ombe zipite. Eh? Mahindi yameshakuwa makubwa. Je, sisi tutaishiji?
Mkuu wa wilaya Mvomero Anthony Mtaka akizungumzia malalamiko hayo ya wananchi amesema kama wananchi wamevamia maeneo bila kufuata sheria lazima waondolewe kwa nguvu.
Wamevamia ile eneo tutawaondoa. Hizo kutafuta security, tumechangia michango, tumefanya hivi, na kama kuna mtendaji wetu sisi amehusika kwa namna moja ama nyingine, kwa maana kwamba mamlaka zake za kinidhamu zitamwajibisha. Lakini kuongea tu kwamba tumechangishwa michango, tumefanywa hivi, hakutaondoa maamuzi ya serikali ya kuondoa kwenye eneo walilovamia. Sasa swala la mtendaji, kama mtendaji huyo wa kijiji kama amehusika katika nadhani matumizi mabaya ya madaraka, kwamba amejichukulia vitabu vya risiti, amechangisha, tutapata nafasi ya kukagua vile vitabu.
Kutoka Mvomero mkoani Morogoro, Devota Minja, ITV.